Washubi ni kabila moja kati ya makabila mkoa wa Kagera nchini Tanzania. Washubi wamechanganyikana na Watanzania wengine. Ukiachia sehemu kubwa ya kabila hili ambao wanaishi katika wilaya ya Ngara, wanapatikana kwenye maeneo mengine nchini Tanzania wakijitafutia riziki na ustawi kwa njia moja ama nyingine. Wakati mwingine kabila hilo liliandikwa kama Wasubi badala ya Washubi. Baadhi ya waandishi wa historia waliwatofautisha kwa kuwaita Wasubi wa Magharibi, Washubi wa miliki ya Bushubi Ngara, na Wasubi wa Mashariki, Wasubi wa miliki ya Usubi iliyoko Biharamulo. Kabila hili linaongea lugha ya Kishubi ambacho ni Kibantu, ingawa Washubi wote si Wabantu. Washubi wanaweza kuelewana lugha na majirani zao Wahangaza, Waha, Warundi na Wanyarwanda, na kwa kiasi fulani makabila mengine ya maziwa makuu, ukiacha makabila kama vile Wasukuma na Wanyamwezi. Mwaka wa 1987 idadi ya Washubi ilikadiriwa kuwa 153,000. Kabila hili lina historia ndefu kuanzia karne ya 16, wakati mtawala maarufu kutoka kaskazini mwa Uganda ya sasa, sehemu ya Nkole, aliyejulikana kama Ruhinda, aliposafiri na watoto wake na kuhamishia makazi yake Karagwe. Baada ya kuanzisha utawala wake Karagwe, watoto wake walielekea maeneo mengine katika eneo la maziwa makuu. Mmoja kati ya watoto wa Ruhinda alielekea Bushubi na kuanzisha miliki ya kiutawala bila shida yoyote, kama ambavyo ilikuwa kwa maeneo mengine kama Gisaka, Kiamtwara, Ihangiro, Buzinza na kwingineko. Hali hiyo ilitokana na maeneo hayo kukaliwa na wakulima wachache ambao hawakuwa na nguvu za kuwazuia wageni ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa silaha na utajiri mkubwa wa mifugo, jambo lililoleta matumaini hata kwa wenyeji. Jamii ya Washubi iliendelea kuongezeka na kujiimarisha kama miliki ya kiutawala, ikiwa na mahusiano na miliki nyingine jirani zikiwemo zile za Karagwe, Wanyambo, Buha, Waha, Biharamulo, Wazinza na Washubi, Burundi, Warundi, Rwanda, Wanyarwanda, Buganda, Waganda na Nkole, Wanyankole. Mahusiano hayo yalikuwa ni pamoja na biashara, teknolojia ya chuma, kuoleana, vita vya kupanua ama kulinda mipaka, siasa na imani za dini za asili. Kabila la Washubi lilikuwa miliki kamili wakati Ujerumani ikiitwaa na kuitawala Tanganyika, Rwanda na Burundi. Miliki ya Washubi iliendelea kuwepo hata wakati wa utawala wa Mwingereza. Miliki hiyo ilidumu hadi muda mfupi baada ya uhuru, wakati tawala za kichifu zilipoondolewa rasmi na serikali ya Tanganyika ili kuimarisha utaifa miongoni mwa Watanganyika na hatimaye Watanzania. Kutokana na eneo la kijiografia la Washubi kuwa kubwa kuliko wingi wa watu, eneo hilo lilitawaliwa na uoto wa majani mengi na misitu ya savana. Hata hivyo, kutokana na kuingia kwa makundi makubwa ya wakimbizi kuanzia miaka ya 1960 na hasa miaka ya 1990 na miaka ya 2000, kulitokea uharibifu mkubwa wa mazingira kiasi cha kufanya upatikanaji wa nishati ya kuni kuwa shida kwa baadhi ya vijiji. Kwa miaka mingi jamii ya Washubi ilitegemea kilimo na ufugaji kwa ajili ya uchumi wao. Baadhi ya maeneo wanafuga mifugo mingi ikiwa ndiyo njia kuu ya uchumi. Aina ya ng'ombe wanaofugwa kwa wingi ni aina Nkole, ambao kwa asili ni wakubwa na wana pembe ndefu. Hata hivyo, kwa miaka karibuni wafugaji wamelazimika kuanza kufuga ng'ombe wenye pembe fupi ambao wanastahimili magonjwa. Kwa ujumla, unaweza kusema Washubi wanalima kilimo cha mchanganyiko wa mazao ya chakula, biashara na ufugaji. Mazao makuu ni migomba, mahindi, maharage, mtama, karanga na mihogo. Mifugo ni pamoja na ng'ombe, mbuzi, kondoo na kuku. Chakula kikuu cha Washubi ni ndizi, ingawa kutokana na kushuka kwa uzalishaji wa zao la migomba, sasa ugali unachukuliwa pia kama moja ya vyakula muhimu kwa Washubi. Hii ni HMG Africa na hili ni kabila la Washubi. Back to Washubi Movement.